Wasafiri wanaotoka katika wilaya za Nachingwea, Masasi, Newala, Lindi na Mtwara wameshindwa kufanya safari zao leo kwenda maeneo mengine kufuatia mgomo wa madereva wa magari ya abiria. Aidha, bodaboda zinazotoa huduma nazo zimesitisha kutoa huduma kutokana na mgomo unaoendelea leo sehemu mbalimbali nchini. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Kimsingi, madai makubwa ya madereva yamepatiwa ufumbuzi, ikiwamo kupewa mikataba ya ajira na kufutwa kwa agizo la kutakiwa kurudi chuo cha usafirishaji.
Channel 10 imefika katika kituo kikuu cha mabasi mjini Lindi ambapo haikukuta hata basi moja, daladala wala pikipiki ili kutoa huduma. Baadhi ya madereva na abiria wamelalamikia usumbufu uliosababishwa na mgomo huo ambao pia umeathiri shughuli zao mbalimbali za kiuchumi na kijamii, na imeomba serikali kutafuta ufumbuzi wa kudumu kwa haraka mvutano uliopo baina ya mamlaka na madereva.
Tatizo sisi hatulijui. Sisi kama abiria tumetoka tulikotoka, tumefika stendi, gari hazisafiri. Tatizo hatulijui, tunasikia tu kuna mgomo wa madereva, lakini chanzo hatukijui.
Kwa kweli inaathiri mambo mengi, kwa sababu unajua sisi wasafiri manake tunategemea kuwa na pesa. Tumekuja tangia juzi, tuko hapa Lindi. Sasa leo kwa kweli hali si mzuri, na ukiangalia kwa kweli hili tatizo, hata kama sisi wasafiri au sisi wa Tanzania tunafikia kuchanganikiwa, kwa sababu tunaangalia hivi hili tatizo linatokea sababu gani.
Hata hivyo, imebainika kuwa ni mabasi mawili tu yaliyofanya safari hii leo kutoka Lindi kwenda Dar es Salaam, likiwemo basi la Baraka na Saadia yaliyofanya safari katika manispaa ya Lindi. Baraka Ngemba, Channel 10.